Jeshi la polisi mkoani Geita linamshikilia mwalimu wa nidhamu Rauson Lechapia wa shule ya sekondari Kalangalala iliyopo halmashauri ya mji wa Geita kwa uchunguzi zaidi juu ya tuhuma za kumshambulia kwa ngumi mwanafunzi wa kidato cha sita wa shule hiyo Jonathan Mkono ambaye kwa sasa amelazwa katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Geita. Inadaiwa kuwa baada ya mwanafunzi huyo kuadhibiwa na mwalimu huyo kwa kosa la kuingia bwenini wakati wa masomo yakiendelea darasani, mwalimu mkuu wa shule hiyo Deusdedit Omchamba alipopatiwa taarifa hiyo naye aliendelea kumwadhibu kwa viboko hadi akazirai. Kesa Sumira kutoka Geita amefuatilia mkasa huo.
Kufuatia sakata hilo mapema hii leo asubuhi, wanafunzi wa kidato cha 5 na 6 walichukua uamuzi wa kuandamana hadi ofisi ya mkuu wa wilaya Geita wakitokea hospitali ya rufaa mkoa wa Geita walipofika kumjulia hali mwenzao. Lengo ni kupinga kitendo alichofanyiwa Jonathan Mkono cha kupigwa hadi kuzirai. Na hapa wanafunzi hao wakakutana na kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya Geita, na Alon Matias akaelezea mkasa wa tukio hilo kwa niaba ya wanafunzi wengine.
Kipo kipindi kuna watu ambao tumewatibu kwa hekima na busara, tukasema jamani, hawa ni walimu wetu, naombeni tuwavumilie. Lakini imekuwa ni mwendelezo, imekuwa ni mwendelezo hadi kuona hawa wanafunzi wanajaziba kufika hapa kupata hatima ya mioyo yao. Wameuzika mara nyingi sana.
Kutaka kwamba nijitetee sasa kwamba ilikuwa hivi na hivi, mwalimu wa zamu akaonekana kama vile nimemkwaza sana. Hakuhitaji kutoa maelezo yoyote mbele, na baada yake ilibidi tena anirudie sasa kunipiga, yani sasa viboko ambavyo sikujua, ikabidi ni cool tu down kwa kuwa ni mwalimu.
Aidha, kamati ya ulinzi na usalama ilifika shuleni hapo kisha kuzungumza na wanafunzi wa kidato cha 5 na 6 kwa mara nyingine tena, ambapo mkuu wa wilaya Geita ameahidi kuunda timu ya kuchunguza sakata la viboko visivyozingatia sheria.
Nimeambiwa ni mgeni pia, hajawa mwenyeji sana. Huyu na timu yake watakuja hapa shuleni, ni viongozi sahihi wa serikali, watalifanyia kazi, watafuatilia kwa ukaribu, wataandika ripoti ya serikali ambayo tutaiangalia, lakini maelekezo ya awali tayari tumeshayatoa kwenye utawala wa shule.
Jitihada za kuongea na mwalimu mkuu wa shule hiyo Deusdedit Omchamba kuelezea tuhuma zinazomkabili hakuwa tayari na badala yake alitokomea kusikojulikana. Jeshi la polisi mkoani Geita linamshikilia mwalimu wa nidhamu Rauson Lechapia kwa uchunguzi zaidi.
Kesi ipo sasa na hatuwezi kuzungumzia sasa kesi kama kesi hapa, kwa sababu tayari hizo ni hatua. Kumfungulia kesi ni hatua. Kwa hiyo tunaendelea na hizo hatua na tunaamini kwamba haki itatendeka.
Esther Sumira, Azam News, Geita.